Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemaliza ziara ya kikazi ya siku 3 katika mkoa wa Njombe na kuanza ziara katika mkoa wa Iringa. Lakini hata hivyo, kabla ya kuagana na wananchi wa mkoa wa Njombe, akiwa kata ya Mtwango iliyopo wilayani Njombe, amesema kwenye mitandao ya kijamii wapo watu wanaoandika kuwa katika ziara yake hapokewi na watu zaidi ya kuzunguka na maofisa wa serikali, na kudai kuwa jambo hilo halina ukweli kwa kuwa anakutana na watu wengi wanaomsalimia na kutoa changamoto zao. Hii ni ripoti ya AyoTV na millardayo.com kutoka mkoani Njombe.
Niwaambie umbea mdogo mdogo. Na washukuru watu wote walokuja hapa. Na nataka niseme, toka nimeanza ziara Mbeya nikaingia Njombe, sijajua ya Iringa, lakini toka nimeanza ziara watu ni wengi mno wanakuja kwenye vituo kusema changamoto, tusalimiane na tuonane. Kuna yanowakera haya, wanaandika huko kwenye mitandao, anapita hapokewi na watu, anazungukwa tu na makoti meusi maofisa wake. Sasa labda watu wa kamera, hebu pandeni juu ya gari mchukue umati wa watu, labda hawawaoni ndio maana wanaandika hivyo. Kila mkifika kituo nyinyi chukueni umati wa watu, hawawaoni. Lakini la pili, yale maendeleo yanayofanywa katika maeneo yenu muyaseme, wananchi wayajue, wayajue, kwa sababu hawayajui, yanasemwa siku tukisimama hapa. Kwa hiyo wananchi waelezwe nini kipo, na hii itawalazimu viongozi, wakurugenzi, wakuu wa wilaya na nani kwenda kwenye maeneo ya wananchi, wakuoneni, waseme changamoto na muwaeleze yanayotendeka. Mtwango oye! Lupembe oye! Haya, Mungu awabariki, nashukuru sana.
Uongozi wake tunaupenda, kiongozi mwenye.